Ya hii Pasaka leo, kila kitu kitakauka. HIV itakauka, mauti itakauka, laana itakauka, vita itakauka, umaskini itakauka, kila kitu. Tutakuwa watu wenye nguvu, tutaponywa. Wale ambao afya zimedorora, hizo afya zenu zinakwenda kurudi, afya inaenda kurudi, na utaenda kuona wamefunika tu macho yako. Panda huko moja kwa moja, wale wa huduma maisha panda, wale ambao wamejaa Roho Mtakatifu kidogo kama watu 6 hivi au 7, kimbia huko mbele mara moja. Wale waliojaa Roho Mtakatifu, najua kabisa nimejaa Roho Mtakatifu, haikani ingia masinati. Pita huko mbele kabisa, kuna kitu nataka tufanye. Kuna kitu nataka tufanye. Kamateni hiyo meza. Funika macho yako, ngeno mwenye kinono. Funika macho. Tafakari kwa habari ya kufa kwa Yesu na kufanyaje? Na kufufuka. Tafakari tu hivyo, kuna nguvu isiyo ya kawaida. Ni hawa watatu tu, wengine waliojaa Roho Mtakatifu, shikeni hiyo nani? Shikeni hiyo meza, sogeza huko. Sogeza hapo kidogo. Funika tu macho hivyo. Shikeni hiyo, shikeni hiyo chakula, hiyo mkate. Jambo maneno, acha tu meza hapo, maana huko itaanguka. Shikeni, angalia hiyo meza imekaa vibaya. Shikeni hiyo mkate wote. Shikeni hiyo mkate. Shikeni hiyo sahani wote. Wewe shikeni hiyo sahani. Wewe Mathayo na wewe shika ile pale chapo. Fikisha 7. Fikisha watu 7 hawa kwa ngapi? 6. 6. Tunapotangaza kufa na kufufuka kwa Kristo, uvimbe, operation mbalimbali, mavimbe kwenye mayai ya kizazi, mauti, kifo, kaburi lolote lililoandaliwa, tunakataa. Tunakataa. Tamkeni tu hivyo, kuna nguvu ya Mungu. Yes, Roho Mtakatifu, asante. Asante, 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 asante. Tunatangaza mauti, kufa na kufufuka kwa Kristo. Tunatangaza kufa na kufufuka kwa Kristo. Shetani, acha uongo. Acha uongo. Acha uongo. Acha uongo. Acha kuwatesa watu wa Mungu. Kwani watesa watu wa Mungu? Kwa nini watese watu wa Mungu? Kwa nini watese? Umewaibia waume zao, umewaibia waume, umewaibia ndoa, umewaibia watoto, umewaibia utajiri wao. Shetani, sikia, tunatangaza Pasaka, tunakwenda kula Pasaka. Shetani, shetani unayezuia watu, unayezuia watu, unazuia uzao matumboni, umezuia wana wasizaliwe, umezuia kanisa wasimiliki, umezuia shetani, umewaletea maozo ya magonjwa uliowapandikiza kutokana na laana. Shetani, ninatangaza Pasaka ya Kristo. Walioibiwa fedha zao, walioibiwa na wachawi, waliofungwa nywele, waliofungwa nguo, waliofungwa miguu, waliofungwa mikono, waliotekwa, vita ya nyoka, vita ya nyoka, vita ya nyoka, vita ya simba, ninakataa. Rama shenderebe gloria. Ra. Shetani, waachie watu. Tunatangaza Pasaka. Hawa uliowafanyia operation kwenye matumbo, hawa unayewapiga, unawapiga matumbo ya wanawake, unawachana. Ninaongea na wewe shetani, wacha uongo. Shetani, tumenunuliwa, tumenunuliwa, hatudaiwi, tumenunuliwa. Huyo mwanamke uliyemharibu tumbo lake, huyo mwanamke uliyemtesa nafsi yake, huyo mwanaume uliyemwibia, hachia. Rakatara randarakasakara. Tunapotangaza ukombozi, kuna watu wanakombolewa, kuna watu wanakombolewa. Hiyo roho ya visu ambaye shetani unaachilia ndani ya wamama, hiyo roho ya mateso, hiyo roho ya huzuni, hiyo wizi ulioibiwa mume wako, hiyo wizi ulioibiwa mume wako, hiyo wizi ulioibiwa uchumi wako, hiyo wizi ulioibiwa uchumi, ninatangaza kwenye hii Pasaka, ninatangaza kwenye hii Pasaka, hiyo wizi ulioibiwa uchumi, hiyo wizi ulioibiwa nyota, hiyo wizi ulioibiwa, natangaza, natangaza, irudi sasa, irudi sasa, irudi sasa.
Vitu. Tunapotangaza mauti ya Kristo, kuna watu wanarudishiwa, kuna watu wanarudishiwa. Tunapotangaza ukombozi, kuna ukombozi unapita katikati yetu, kuna ukombozi unapita katikati yetu. Ninaona ndoa zinarejeshwa, ninaona amani yetu inakwenda kuongezeka, ninaona amani inaenda kuongezeka kwenye nchi, ninaona amani inaenda kuongezeka, ninaona baraka zinaenda kuongezeka, ninaona amani, ninaona kuna neema, naona ndani ya kanisa. Tunapotangaza ufufuo, tunapotangaza ufufuo, kuna watu wanafufuliwa, kuna watu wanafufuliwa, kuna watu wanafufuliwa. Unafufuliwa mwili wako, mwili unafufuliwa. Kuna mtu anafufuliwa mwili, HIV inakimbia, HIV inatoroka, vidonda vya tumbo vina sukari inayayuka, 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 kila ugonjwa. Nyosha tu mikono, ninaona upako sio kawaida, ninaona upako sio kawaida, ninaona upako sio kawaida, ninaona amani inaenda kuongezeka isiyo ya kawaida, ninaona neema inaenda kuongezeka isiyo ya kawaida. Tunapotamka ukombozi, tunapotamka Pasaka, Pasaka ni ukombozi. Kuna watu wanapokea ukombozi. Rakashetereko randarakasaka rindereketeketeketeketeta Kila wizi wa nyayo, kila wizi wa nyayo, nyayo walioiba wachawi, leo unarudishiwa nyayo yako. Mikono walioiba, leo unarudishiwa mikono yako. Nyota walioiba, leo unarudishiwa nyota yako. Chochote kilichotoka kwenye mwili wako, kilichochukuliwa kwa mtu. Yes. Sema haya maneno, sema Bwana Yesu, nakuja mbele zako, naomba unisamehe. Nenda ukanifufue, niuishe upya, nipe amani ambaye sijawahi kuona, nipe furaha ambaye sijawahi kuona, nipe amani juu ya ndoa. Kila ukuta niliyowekewa mimi na mume wangu na mke wangu na watoto wangu, hiyo ukuta kupitia Pasaka ikavunjike, ikayayuke kwa jina la Yesu. Hii Pasaka ninapoisherekea, naisherekea nikiwa na nguvu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Mtu yoyote niliyekosana naye ninamsamehe, namtangazia na yeye anisamehe ulimwengu wa roho, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninakataa ugonjwa uliowekwa ndani yangu kwa njia ya hali ya hewa, kwa njia ya maambukizi. Nakataa hiyo ugonjwa kwa jina la Yesu. Nakataa ugonjwa wote ulioandaliwa kuzimu juu ya mwenzi wangu, juu ya mume wangu, juu ya mke wangu, juu ya watoto. Ninakataa roho ya mauti. Yesu amekufa ili mimi niwe hai. Nakataa mauti 2025. Mti wangu, achia anga langu, achia kijiji changu, achia kazi yangu. Mauti kwenye biashara nakataa, nakataa kwenye ndoa, nakataa mauti yoyote, mauti ya anga nakataa. Toka, toka kwa jina la Yesu. Naenda kula Pasaka, naenda kula Pasaka. Sasa naomba piteni, gaweni damu. Nguvu ya Mungu itapita, sio ya kawaida. Iko kupokea tu mwili, pokea mwili. Matao pita, gaweni kabisa, pita nawe gawa, endelea na hiyo huduma. Ga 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 ga. Yes. Tunaenda kuila Pasaka, tunaila Pasaka. Tangamo tangamo osese, tangamo osese.
Hakikisha umepokea huo mkate, umepokea mkate unaishika. Tang'amulo mkate niimo, ning'amu na kikombe na diwa osarge niimo. Shika mkate na damu kwa mkono mwingine, shika mkate kwa mkono mwingine, shika kikombe kwa mkono mwingine, shika kikombe. Tunakwenda kuula mwili wa Kristo. Asante Bwana wa majeshi. Shika tulipoendelea kutafakari jinsi Yesu alivyokulipia gharama, jinsi alivyolipa gharama ya mauti, jinsi alivyokuta. Asante Roho Mtakatifu, asante Bwana wa majeshi, asante kwa ajili ya hii damu. Baba, hii damu ipeleke uhai, hii damu ipeleke ufufuo. Fufuo Kristo, fufua, fufua miili yetu Kristo. Shandere kararara, andererererere, ararararara. Baba, umetengeneza uhusiano, tufufue, tuondolee Bwana, tuondolee magonjwa Yesu, tuondolee, ondoa Bwana, ondoa magonjwa ambayo Baba wanadamu wanasema haina tiba, lakini kufa kwako nini tupate tiba. Yesu ondoa, Yesu ondoa, Yesu ondoa. Hii ndio damu ya Kristo inayofanyika Pasaka, iliyotolewa mara moja kwa ajili ya nafsi ya mwanadamu kuunganishwa na Mungu, kuunganishwa na Baba, kuunganishwa na Baba. Asante Yesu, asante Roho Mtakatifu, asante Jehova, asante Mungu mkuu, asante Bwana wa majeshi wako ulioutoa kwa ajili yangu. Yesu Kristo, ninaposherehekea Pasaka, niondolee umaskini, niondolee kukataliwa, niondolee kugandamizwa. Huu mwili ninapoula, huu mwili ukaondoe ukuta, ukaondoe kiambaza niliyowekewa na shetani, ukaondoe laana iliyotamkiwa na mababu na ukoo na rika na ukabila. Huu mwili ninapoula, mwili wangu ulio katika hatari ya kufa uishwe tena, uishwe tena. Kila presha, kila sukari, kila vidonda vya tumbo, kila HIV, kila ugonjwa, kila uvimbe, kila roho yoyote kupitia huu mwili uyayuke. Roho ya upofu, roho ya kutoona nakataa ndani yangu. Roho ya operation nakataa. Hii roho wanayechanwa wanawake matumbo wakati wakiwa kwenye ujauzito nakataa kwenye kizazi changu, kizazi cha watoto wangu, kwenye wajukuu nakataa. Roho ya magonjwa ya kurithi nakataa kwa jina la Yesu. Yesu ulikufa ukanitengenezea uhusiano kati yangu na Mungu katika jina la Yesu. Na kula huu mwili na kuinywa hii damu, hii damu isafishe damu yangu, iondoe mauti, iondoe laana, iondoe umaskini, iondoe ufukara, iondoe nguvu ya kukataliwa. Ninaposhiriki mwili na kuinywa damu, naondoa ukuta, ukuta wa faraka niliyowekewa mimi na mke wangu. Nakataa kunywa na damu, nikiwe na damu. Wakati unakula hivyo unaendelea kutafakari. Baba, katika siku hii ya sherehe ya kufufuka kwako, fufua miili iliyo katika hatari ya kufa. Fufua Bwana mavimbe kwenye matumbo, sikie neno la Bwana. Kuanzia leo mmekwisha. Yayuka, yayuka mauti, HIV, roho ya utasa, mauti kwa watoto, mauti kwenye kazi ya mikono, mifugo, nimekataa katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu, kila mtu paza sauti yako, anza kumshukuru Mungu. Shukuru Mungu.